Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha ahkam za kudiriki swala kwa aliyetanguliwa na imamu. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tuangalie masala katika masail yanayohusu kumdiriki imamu katika sujudu ama katika sijida. Pindi ikiwa mustadrik mathalan ataingia msikitini na akamkuta imamu yuko katika sijida, kama kumkuta yuko katika sijida ya pili mathalan, na akawa hakuingia naye pamoja, yani hakuingia katika ile sijida alomkuta nayo imamu, kwa sababu ameogopea kwamba akianza kuingia katika swala ile ya imamu pale alipo imamu atasimama, manake hatomwahi, atasimama. Basi ni juu ya huyu ambaye kwa ameingia kudiriki swala, baada ya kuleta taujih, asilete takbira ya kuhirimia swala kwanza mpaka imamu atakaponyanyuka na kukaa sawa sawa. Ni sawa kama atanyanyuka kuja zake juu au atanyanyuka kwenda katika kikao cha tahiyatu tari, atatakikana asilete takbira ya kuhirimia swala. Akishaka imamu sawa, basi hapo ataleta takbira ya kuhirimia swala na ataendelea na swala yake pamoja na imamu. Mfano, mtu amemkuta imamu katika sijida ya pili katika swala ya alfajiri mathalan, na kabla hajafika katika safu, yani amemkuta imamu yuko katika sijida ya pili kabla yeye hajafika kwenye safu. Katika hali kama hii, ikiwa ataogopea imamu kusimama kutoka kwenye sijida, je, ataingia naye katika ile sijida ya pili au haingii? Taban, jawabu kutokana yeye tayari anaogopea kwamba akiingia katika swala ile ya imamu pale, akileta takbira ihram na kutaka kwenda katika sijida, imamu atasimama kutoka katika sijida. Basi hali kama hii, yeye ataleta taujih na atasimama kwenye safu mpaka imamu atakaposimama. Yeye ataleta takbira ya kuhirimia swala na ataendelea swala yake pamoja na imamu pale atakapoingia, na baada ya imamu kutoa salamu atasimama kwa ajili ya kulipa rakaa ya kwanza bila ya takbira. Atalipa rakaa ya kwanza bila ya takbira, yani atanyanyuka kulipa rakaa ya kwanza alompita na imamu bila ya takbira. Atasoma ndani yake alhamdu na sura, na baada ya hapo atakaa tari. Baada ya sujudu atakaa na ataleta dua inayosoma mwisho wa swala, yani mwisho wa tahiyatu ile, kisha atatoa salamu. Kwa hivyo tambihi ni kwamba mwenye kumkuta imamu akiwa katika sijida, basi aingie naye pamoja, ikiwa ana uwezo wa kumdiriki imamu katika ile sijida, wala hatakikani kuichelewesha sijida hiyo kwa hoja kwamba atakuja kuirejea mara nyingine. Atakapomkuta imamu pale pale inatakikana aingie, kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotangulia tumeitaja kwamba Mtume amesema au sajidan fasjudu, au ukimkuta imamu katika sijida basi na wewe sujudu naye. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na atujalie kwa uwezo wake na utukufu wake kuyafanyia kazi tunayojua, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na upole wake atupe mwisho mwema.
Na tutakabalie matendo yetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kufaulu. Wallahu a'lam.